Alideli kila kitu. Alideli kila kitu.
Dada, kuna nini? Umenipigia simu labda hapa mheshimiwa amevamia, mnataka kutumbuliwa. Vipi dada? Mbona tunapigiana simu hivyo haraka haraka hivyo utasema labda kama huko tumeshavamiwa.
Yaani kaka sio kama nakupigia simu. Kakaangu nimechanganyikiwa hatari. Yaani nilikuwa naona pressure inanipanda, nakwambia naona, yaani naona kifua kinanibana hatari. Natamani uje kakaangu nikuhadisie matatizo yaliyotokea hapa. Kaka kumbe watu wanajua mimi najuaga makusudi, kumbe ni matatizo wanashindwa kwenda kwa ndugu zao kuhadisia matatizo walikuwa nayo. Mwisho wa siku mtu pressure inampanda anakufa. Mimi nakwambia naona nashindwa kupumua, nikasema ngoja nikuite tu kakaangu nikuelezee.
Ah, sawa sasa dada, unachotakiwa uniambie taratibu taratibu. Mimi mwenyewe unajua sasa mafuta mengi kidogo. Ushaelewa? Kwa hiyo mimi pia na pressure zangu. Hebu niambie tatizo nini? Maana yake wewe mawazo sijui matatizo moyo wangu ushakuwa Diamond.
Yaani kaka, yaani Naomi amebadilika kupita kiasi.
Ah, na kubadilika amebadilika sana. Yaani tangu hivi vipodozi viingie kwa njia ya magendo. Ah, sasa hivi amekuwa mweupe sana. Tabia yake
Kwa nini kwamba amebadilika kwani kwa sababu ya kujikrimu?
eh.
Amebadilika kitabia kaka.
Ah, tabia mbaya. Eh, amebadilika vipi?
Leo nimemkuta mwanamume anatoka chumbani kwake. Hivi kweli Naomi kutoka na mwanamume chumbani kweli kaka?
We.
Mwanamume sasa katoka chumbani kwake.
Mwanaume kamtoa humu ndani. Oh. Mwali kakua. Wazalamu wenyewe tena mkolea basi kiki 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 kiki. Oh, mwali kakua kiki kiki kiki. Oh, mwali kakua. Naomi amekuwa. Kwa staili Naomi amekuwa. Kwa sababu haiwezekani sisi anatutia aibu, anakuja kuchukua mwanaume anamuingiza humu humu ndani. Sasa kwa swala hili inabidi sisi wenyewe tutumie self defense.
Ndio.
Mind your head. Yaani wewe na mimi tutumie akili zetu wote wawili between. Tumchukue huyo huyo mwanaume, tudili naye aje kuleta posa, amchukue Naomi amuoe ili hizi aibu zipate kupungua katika nyumba yetu. Sisi tuna heshima zetu bwana.
Yaani kaka tena baada ya kueleza nini tena alete posa tena.
Sasa wewe unataka afanye nini? Afanyeje?
Ha? Hivi kaka, yaani mwanangu bado mdogo, mimi ndo naenda kumwozesha mwanamume na nini? Mwanangu mimi bado sitataka kumwozesha. Ili nimwozeshe akapata tabu kwa mwako.
Wewe mtoto kamaliza shule yupo nyumbani.
Ana utu uzima gani mwanangu mpaka nikumwozesha?
Ana issue gani hapa nyumbani anayofanya hapa? Zaidi ya kutiana aibu tu mtaani. Ndio maana nikwambia kitu unapofikiria Naomi kameshamaliza shule, yupo humu ndani tu anakaa tu mwanamke, analeta wanaume humu ndani. Ana issue gani? Na shule kashamaliza yupo tu, sio leo. Huyo mtoto anatakiwa aondoke zake hapa aende na maisha yake huko. Hayo masuala kuja kuingia humu ndani tunafumana fumana chumbani, basi waende huko nyumbani kwao tu tunafuma chumbani kwao. Inakuwa haina aibu. Lakini hii masuala kufumana nyumbani hapa aibu.
Yaani kaka wewe nimekuwa na mtu mwenye akili zako timamu. Kumbe kakaangu wewe huna akili eh?
Mimi sina akili.
Nilikuwa ninakukubali, yaani nilikuwa ninakuona wewe sasa ndo mtu ambaye wakukaa mimi na wewe kupanga mipango yetu mizuri ikaeleweka. Kumbe wewe kaka wewe ni boga kabisa.
Sasa wewe dada, kama sina akili umenipigiaje simu nitoke huko nije hapa kuja kuzungumza swala la nani la muhimu hivi?
Sasa hizo akili gani?
Na utakuja kujua kama mimi nina akili pale nyumba itakapouzwa.
Wewe huna akili.
Sawa, mimi sina akili. Wewe utatumia akili zako kwa zako na mimi una hasira zako sipendi.
Nini? Alafu wewe
Ndio lady mimi ugomvi naye sipendi. Sipendi nakwambia. Utakwenda kukaa jela, sipendi. Nishasema hivi. Wewe unajua kabisa mimi bandama moja haifanyi kazi.
mwenye kichwa hagusi nitalitoa mpaka la pili.
Okay, shauri lako.
Nilikaushe vizuri.
Umeona? Na wewe bonge nyanya tu. Umekaa huko unakula kula, mtu unakuwa utumia hata akili. Wewe unakuja kuniambia mimi sina akili. Umeniita hapa ili iweje sasa? Umeniita hapa ili kufanya nini?
Mwanaume mwenyewe ndo hana akili. Achukue mwanaume atoe huko aje kumleta humu ndani. Hii nyumba imekuwa dangulo. Tutaonyeshana. This house I selling. Then after selling this house, the freedom is coming tomorrow. Sure anyway. Unaniambia mimi sina akili? Akili zinakaa kichwani. Hapo ungeniambia sina hela kweli ndo ningeona kweli unaniambia mimi sina hela. Lakini akili haiwepo in my head. Toka hapa mlango.
Sasa ndo nini? Umeacha kutengeneza chombo umekimbilia kule, ndo nini sasa?
Sasa mwanangu demu, sinamwona demu mwanangu, mtoto mkali yule pale mwanangu.
Mtoto mkali mbwa yule au?
Ah, sasa ndo kuleta kuzingua mwanangu.
Sio za kuzingua, tuna safari ya maana, tunafuatilia mipango ya maana. Umeacha mwana mtu kapita, yuko kwa anajitingisha naye tena naye una haraka tena.
Sikiliza mwanangu, sikiliza, turekebishe vitu kwa sababu ipo utaka wewe ni mind bure bwana.
Kwa. Sikiliza nini bana, turekebishe vipi bana?
Wewe bwana mademu zako kibao mwanangu.
Na kumind sio bure, na kumind na mademu zangu vipi nitaachaje chombo? Unasikia chombo hichi? Tengeneza chombo twende bana.
Wewe na mademu hivi.
Acha mambo yako.
Mimi sinaga habari na mademu zako.
Huo ushamba.
Wewe mimi demu mmoja tumemsimamisha na mind.
Utakutana na majini hasa yule Maimuna yule.
Vaa helmet basi bwana, vaa helmet.
Vaa wewe element usije ukapigwa kwa kutolewa macho na wana.
Sasa mchicha mboga za majani. Tunazungumzia spinachi, mboga za matembele. Mchicha mboga za majani, mboga za maboga, wewe mboga zote zote, kula vitu vya kijani. Sasa ni wakati mzuri sasa, unakula vitu laini, vitu vyenye afya, unakula mchicha, spinachi, akati pembeni.
Unakuwa na mboga nyingine. Nawaambia vijana kula mchicha, mboga za majani kujenga afya. Sasa ni wakati wako, unashangaa unakula makuku maboila, mayai maboila, kuku ana baba, mayai yana baba, unakuwa unavimbiana maepsi. Kula mchicha upate afya. Mchicha, matembele, kisamvu, mboga za majani, una enjoy wewe sasa unapata afya. Wewe sema kula mchicha. Kama mama zako na hakikisha mashavu yanawatoka. Wewe kula sasa, kula wewe. Kama kawaida, mchicha, kisamvu, matembele, mboga za majani, unakula unatoka shavu pwi. Unakula kuku boila, unakula mayai boila. Kuku ana baba, mayai yana baba. Kula mboga za majani. Mchicha, mchicha, kisamvu, mboga za majani. Atakula tu. Wewe mchicha, mchicha. Mchicha sasa. Nimefika mchicha, mchicha, mboga za majani.
We baba, yaani unaingia humu ndani kama hawaishi watu vile, yaani kama sinagogi yani. Unafungua mlango tu kuruputi ndani.
Sasa si inatokea emergency control.
Sasa unauza mchicha hapa Muhimbili hapa.
Mimi sinahakikisha watu wanapata mboga za majani, wanapata afya. Kwani ndio.
Mchicha si kwa ajili ya afya. Kwa nini usipeleke kwenye vituo vya afya huko Muhimbili, Mwaisela, upeleke zako Mwananyamala, Amana?
Sasa wewe kaka, Muhimbili sio paketi wetu, ndio kuna afya peke yake na mboga za majani. Hata huko mtaani watu wanatakiwa waenjoy.
Ah, wewe bwana, hiyo tabia sio nzuri, mimi sijapenda ulichokifanya.
Basi sasa sikia nikwambie, inatakiwa mtu unatoka shamba, sio mpaka uwe kule.
Wewe umezunguka katika nyumba zote hizi, hujaona sehemu ambayo watu hawana afya kama hapa. Yaani hapa ndo watu hawana afya. Tea sisi michicha hapa.
Afya, afya, afya. Kwenye afya, afya mnayo, lakini natakiwa mnaongezea kidogo sasa.
Ah, unakosea bwana.
Kwa nini?
Makelele tu mtindo mmoja. Mchicha. Mchicha. Wewe unauza mboga za majani?
Yani mchicha, kisamvu, matembele, nazungumzia mboga za maboga, nazungumzia yani nauza zote za kijani kijani tu mimi.
Sawa sawa. Una bangi?
Hiyo stimu mbaya.